Na miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi, na hata hapa tulipo leo ni katika sherehe hizo za miaka 46. Na kesho tarehe 5 kwetu sisi Dar es Salaam tutahitimisha pale kwenye viwanja vya Mnazi Moja pale Anatoglo pale, tukiwa na mlezi wetu wa Dar es Salaam Daktari Philip Mpango, makamu wa rais. Kwa kweli miaka 46 ya CCM, CCM imefanya mambo mengi makubwa, nyote mashahidi. Ukienda kwenye miundo mbinu, sasa hivi nchi nzima inafikika kwa barabara ni nzuri kabisa. Ukienda kwenye masuala ya umeme, wote mashahidi. Sasa hivi karibu nchi nzima wanapata umeme mpaka vijijini. Tunayo REA inapeleka mpaka umeme vijijini. Lakini ukija kwenye swala la maji, mimi nizungumzie Dar es Salaam. Dar es Salaam tuna DAWASA. DAWASA inafanya kazi vizuri sana chini ya mwenyekiti Mwamnyange na DG wake na watendaji wake, wanafanya kazi kubwa sana, nyote mashahidi. Tulipata msukosuko wa maji kidogo muda mfupi, lakini wamerecover, wamekwenda vizuri kabisa. Na sasa hivi nimewahi kuongea na DG, ananiambia tuko vizuri, wana pesa za kutosha, wana miundombinu ya kutosha, na sasa hivi wanajaribu kuwekeza kwenye bwawa la Kidunda. Wanasemekana bwawa la Kidunda lile la Morogoro vijijini litakapokuwa tayari, tutakuwa hatuna shida maji yakikatika, hata yakatike vipi, litakuwa lina reserve ya miaka 2 maji pale. Kwa hiyo tunakwenda vizuri upande wa maji. Ukienda upande wa elimu, nyinyi nyote mashahidi. Sasa hivi elimu Tanzania tuko vizuri. Mimi nilikuwa mkuu wa wilaya huko nyuma, kipindi kile cha baada mtihani wa darasa la 7 kwenda kidato cha kwanza na kuendelea, tulikuwa tunawalazimisha wananchi wachangie ili tujenge mashule. Lakini sasa hivi kwa CCM na hasa kwa awamu ya 6 tunajenga wenyewe, na haitoshi, na tunaweka madawati. Nimekagua shule katika kipindi hiki cha kuelekea miaka 46 ya chama, shule chini zina tiles, juu zina mafeni. Kwa hiyo tumejenga shule nyingi, shule za kisasa. Ukienda vituo vya afya, upande wa afya, hali ya afya ni nzuri. Ziko changamoto kidogo, lakini nina uhakika tutazimaliza, za madaktari na kidogo madawa, lakini tutamaliza. Lakini tumejenga vituo vya afya vingi, kila kata ukienda kunapendeza. Kwa hiyo tumefanya mambo makubwa, na nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi, na tunaendelea kufanya. Ukienda upande wa kuwezesha, kuna ile asilimia 10 ya halmashauri ambayo imegawanywa kwa vijana, kina mama na walemavu. Na tunakwenda vizuri, lakini tunapita kuhamasisha. Tunataka vijana wale ambao hawana ajira wajiajiri, tunataka kina mama wajiajiri, na tunataka walemavu wetu wawe na uwezo, na inawezekana. Kwa hiyo bado tunakwenda vizuri. Maeneo ni mengi sana, lakini kwa kweli tunakwenda vizuri. Mimi nawaambia wakazi wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, wa Chama cha Mapinduzi wakiamini kwa yale wanaofanya na wakiendelea kukiamini, kuna makubwa watayafanya. Nina uhakika na najua kuna makubwa watafanya na kuna makubwa yanakuja. Kwa hiyo tuendelee kuamini CCM. Naamini kabisa CCM ndio mlezi wa Watanzania, na naomba kesho niwakaribishe wana Dar es Salaam wote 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 waje pale, tutaelezea kwa ujumla yote yalofanyika Dar es Salaam chini ya kada wetu pale mkuu wa mkoa Amos Makalla ataelezea mengi yalofanyika Dar es Salaam.